Kama ukiwasikiliza.
Kama anavyozungumza Professor J.
Mimi napenda kusikiliza moyo wangu.
Yote lazima usikilize.
Napenda kusikiliza moyo wangu kuliko unavyosikiliza watu wengine.
Au utaishi maisha marefu sana. Kama usikilizi watu. Yaani ya kwako ni ya kwako.
Achana nao.
Kwa hiyo hata wanapozungumzia ile glasi yako,
Na ndio maana kuna wimbo mwingine utauweka baadaye nini? Watu wanachonga sana juu yako.
achana nao.
Nani alikuwa? Sister pia au alikuwa hapo nani?
Sister P.
Achana nao.
Hivi uko wapi?
Haya tu mambo ya kuulizana uko wapi haya?
Unajua kuna watu hawachongi, lakini usiwaamini pia.
Eh?
Yes. Kwa mfano,
Eh.
usimwamini sana mama mkwe.
Jamani, mama mkwe tena, wewe unataka kuachwa wewe.
Anaweza akajua kabisa mko wengi kwa mwanae na wala hakwambii.
Eh.
Huko si unasema uwasikilize maneno ya watu, wanachonga sana juu yako.
Eh, eh. Eh.
Yaani mama mkwe katulia. On her birthday ukipeleka zawadi, kumbe mmepeleka mko kama 9 hivi.
Huyu ndo mwenyewe sasa huyu.
Na mama kimya. Yaani si kuna watu wanachonga huku na wanapeleka maneno.
Eh.
Usimwamini sana mama mkwe. Kuna muda anajua mko wengi na kauchuna kwa mwanae. Yaani katulia. Kwa hiyo wewe unasema oh mimi yani naye wala hana maneno.
Ulishakupeleka?
Ukitoka wewe anakuja mwenzio.
Na zote anapokea.
Anapokea mama mkwe. Hana ubaya. Hana maneno na watu.
We chonga tu.
Mama mkwe katulia, wewe chonga mpaka unavyoweza. Mama mkwe mtulivu.
Kimya.
Yaani katulia.
Kama hamna kilichotokea. Ila wanakuwa wana siri nyingi za watoto wao.
Lolote baya.
Wana siri nyingi.
Lolote la kijinga atakalokuambia linaweza kusababisha mauti kwa mwanae.
Na hawezi kukwambia.
Yes,
Yeye interest yake huko, yani wa kuchonga achana nao.
Hawezi kukwambia.
Mimi namkubali mama mkwe.
lakini kitu pekee,
Mama mkwe anajua kabisa hauko peke yako kwa mwanae na katulia.
Eh.
lakini mama mkwe anategemea na hali yako ya kipesa.
Ukiwa vizuri.
No, ukiwa minus unaondoka.
Ukiwa vizuri anakuambia baba, huyu mwenzako tabia zake hazieleweki, amerudi saa 8 usiku nini. Ukiwa maskini anachonganisha.
Sikiliza, interest za mama mkwe kila siku ni kwa mwanae.
Of course.
Nyie mko wengi pale, yani kila mtu na time yake. Mama mkwe tuli.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.